Zaidi ya tafiti 1500 zimethibitisha kuwa mafuta ya nazi ndiyo mafuta bora kuliko mengine, hivyo ni dhahabu kwa afya ya mwili na ngozi kwa ujumla. Ili upate faida hasa za mafuta haya, ni lazima yawe ni ya asili na hayajachanganywa na kitu kingine au kemikali yoyote, na yakiwa hivyo hujulikana kitaalam kama virgin coconut oil. Mafuta ya nazi yana asidi muhimu ijulikanayo kama lauric. Lauric ni asidi mafuta ambayo ni mdhibiti mzuri dhidi ya bakteria, fungus, sumu, vijidudu nyemelezi na maambukizi. Mafuta ya nazi yanaweza kutumika kuongeza kinga ya mwili, kuzuia matatizo kwenye mfumo wa upumuaji, kuponya matatizo katika figo, kutibu shinikizo la chini la damu, kupunguza hatari ya kisukari na kadhalika. Matumizi ya mara kwa mara ya mafuta ya nazi yanaweza kuongeza umeng'enywaji wa asidi amino, madini, vitamini muhimu, hivyo matumizi yake yanaweza kuboresha muonekano wako kwa ujumla. Mafuta ya nazi yakiwa yamemeng'enywa na mwili huhamasisha uundwaji wa nguvu mpya za ubongo zijulikanazo kama coatings, ambazo zina uwezo wa kusambaza nguvu katika ubongo hata kama insulini itakuwa chini ya kiwango na kusababisha ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Watu wanaosumbuliwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu wanatakiwa waongeze matumizi ya mafuta ya nazi kwenye vyakula vyao kila siku, kwani yana uwezo wa kupigana na seli za kansa, pia kuzuia kusambaa kwa seli za kansa katika mwili. Mafuta haya yana uwezo wa kudhibiti bakteria ajulikanaye kama Helicobacter pylori, ambaye husababisha vidonda vya tumbo. Pia mafuta hayo hupigana dhidi ya bakteria, fungus na virusi mbalimbali. Unaweza kuchanganya mafuta ya nazi kwenye vyakula mbalimbali kwa ajili ya kuongeza kinga yako ya mwili, na yana uwezo wa kukupa nguvu na kuongeza nguvu katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mafuta ya nazi pia yana viondoa sumu vyenye nguvu zaidi ambavyo vinaweza kuulinda mwili wako dhidi ya vijidudu nyemelezi, na matumizi ya mafuta haya yanaweza kurahisisha umeng'enywaji wa madini ya calcium na magnesium tumboni mwako. Upungufu wa madini ya calcium mwilini husababisha mifupa kuwa hafifu, jambo linaloishia kuleta ugonjwa wa mifupa. Watu wengi wanaamini kwamba ili kupungua uzito basi hutakiwi kabisa kutumia mafuta. Hata hivyo, hili si jambo la kweli. Kupunguza uzito ni moja ya kazi nyingine nzuri sana ya mafuta ya nazi, kwani yanaweza kusaidia mafuta kuchomwa zaidi mwilini huku kiasi chako cha njaa kikishuka. Watu wenye vitambi au unene uliozidi wanatakiwa kuongeza mafuta ya nazi kwenye milo yao na miili yao itakaa sawa yenyewe. Mafuta ya nazi yana asidi muhimu sana kwa afya ya moyo iitwayo lauric acid, ambayo ina uwezo mkubwa kuweka moyo wako katika hali ya afya kwa kudhibiti cholesterol au lehemu mbaya katika moyo na mwili kwa ujumla. Mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyoona nilizokuelezea ni faida za mafuta ya nazi mwilini. Hata kama ni mnene, mafuta ya nazi yanaweza kusababisha unene ukapungua. Pia mafuta ya nazi yanaondoa sumu mwilini. Kwa hiyo kupitia You Are What You Eat tunakuletea vitu vingi ambavyo vitakuwa na manufaa katika mwili wako. Utakula, vitakuongezea nguvu na afya, lakini pindi utakapokula vitakuwa na manufaa mwilini mwako, ambapo hapo mwanzo kabla hujavitumia hukuwahi kujua kama vina nafasi gani katika mwili wako. Hii ni You Are What You Eat na mimi ni Felista Masai. Tukutane Jumanne.